Nguzo za imani ziko ngapi?
Ziko tano. Kwanza ni kusimamisha swala,
Muislamu yoyote hawezi kuwa na Uislamu mpaka awe na imani thabiti. Na katika kipindi chako cha leo cha Al-Haajar Mtaani, ukiwa nami wako Abdurrahman Alwi katika eneo la Mwembe Tayari, tutakuwa tukiuliza baadhi ya wakazi wa Mombasa nguzo za imani ni ngapi, na unitajie hizo nguzo za imani. Nguzo za imani ni ngapi?
Nguzo za imani ni tano, si?
Tano. Nitajie hizo nguzo tano.
Tutarudi tena madrasa shekhe sasa.
Nguzo za imani ziko ngapi?
Ziko tano.
Tano. Aya, nataka unitajie hizo nguzo tano za imani. Tuanze na ya kwanza.
Ya kwanza ni kusimamisha swala, ni kutoa zaka, ni kuenda hija, na nguzo ya mwisho
Kusimamisha swala, kutoa zaka, hija. Pengine imekutoka.
imenitoka kidogo.
Nguzo za imani katika dini yetu ziko ngapi?
Nguzo za imani ni tano.
Tano. Naam, pengine unitajie hizo nguzo za imani moja baada ya nyingine.
Nisaidia kidogo jua.
Nataka uniambie nguzo za imani ziko ngapi?
Nguzo za imani ziko sita.
Sita. Nitajie hizo.
An tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa bil yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala.
Nguzo za imani ziko ngapi?
Ngoja na hesabu. Ngoja na hesabu. Kama sita hivi.
Sita. Azitaje hizo sita.
Wajua sijazisoma vile.
Hujazisoma vizuri. Kwa hivyo unajua ziko sita lakini hujui ni gani na gani. Nataka uniambie nguzo za imani ziko ngapi?
Nguzo za imani tano.
Imani. Imani. Tano. Anitajie. Ya kwanza. Tujaribu tu. Tujaribu.
Nguzo ya kwanza imamu. Imam.
Imam. Nataka uniambie nguzo za imani ni ngapi?
Nguzo za imani sita.
Sita. Mashallah, umepata. Sasa nataka unitajie hizo nguzo za imani moja mpaka ya sita.
Ya kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ya pili kuamini kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ya tatu kumwamini mtume wa Mwenyezi Mungu. Na ya nne, nikumbushe ya nne tafadhali.
Nguzo za imani ni sita, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, mtume wake, malaika wake, vitabu vyake, qadar na siku ya mwisho. Nia na madhumuni ya kipindi hichi chako cha Al-Haajar Mtaani ni kuja kufundishana. Baadhi ya Waislamu walikosa, baadhi walipata. Wale waliokosa wamejipatia ilmu. Tukutane tena wiki ijayo insha Allah, Mungu akipenda, katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani. Nimekuwa wako Abdurrahman Alwi, na nyuma ya kamera alikuwa ni ndugu yangu Abdulghafar Yusuf Abdi.